Kutuwakilisha.
Wanasiasa wa yani hivyo tu wametuwakilisha kupitia shirikisho. Mimi bado nasubiri, yani Musa leo usipotafuta kipengele cha shirikisho la wasanii leo magazeti mpaka saa 5. Nataka shirikisho la wasanii leo wametoa ngapi?
Maana sio kwa kuwahi kule, alafu kweli usisikie walichotoa.
Mimi saa 8:30 naona basi limeingia na wana AY kwanza ameshuka kama Mnigeria. Kajua leo kazi ime. Kasema leo.
Ukasema leo.
Wewe anashuka na fimbo wa kwanza kaja bai. Naam.
Twaibu.
Twaibu. Wameanza Kings kwanza kushuka. Yaani mpaka protocol ya kushuka kwenye basi ilikuwepo. Tunaanza na Kings.
Hatari sana.
Wakaanza Kings. Nikasema leo shughuli itakuwa
Wafalme hao.
Ukasema leo. Leo shughuli ipo leo.
Kwa mimi muda mwingi nasubiri shirikisho la wasanii wanatoa ngapi. Kama hawakutoa nitakuwa very disappointed.
Kama
Hawakutoa nitasikitika sana. Tawasimanga kweli kweli, yani sintowaacha. Watakuwa ni watu wa aina gani kwa kweli? Shirikisho kama shirikisho. Kwanza rais wao nani sasa hivi? Tutaongea baadaye, tuendelee kwanza na michango.
Sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ccm Rais Daktari Samia Suluhu Hassan jana alizindua harambee ya kukusanya shilingi bilioni 100 za maandalizi ya kampeni za uchaguzi mkuu kwa kuchangia shilingi milioni 100. Sasa fedha hizo ndugu zanguni ni za kugharamia kampeni za CCM katika uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu. Sasa akimkaribisha mwenyekiti wa chama, katibu wa CCM Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi alisema harambee ni maalum kwa kampeni za uchaguzi za chama na maendeleo ya CCM ikiwemo ujenzi wa ofisi za makao makuu.
Change kibaki hapo. Kile ofisi sio ya kitoto ile. Mzigo mrefu unatakiwa pale. Safi.
Sasa alisema awali walikuwa wafanya harambee ya kwanza kuchangia ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya chama, alafu baadaye ndio wafuatia na harambee ya pili ya maandalizi ya uchaguzi. Lakini kwa busara za mwenyekiti wa chama Rais Daktari Samia aliwashauri kufanya harambee hiyo moja yenye kujumuisha michango yote miwili.